Apostle, mtume, mchungaji, una njaa ya nini? Dada, njaa ya chakula ni muhimu sana, ila hamu ya aina ya chakula ni muhimu zaidi. Ndio una njaa. Njaa yako hasa unataka nini? Njaa. So nimekupa mfano, unaweza ukawa na njaa. Ndio maana ukifika hotelini unasema hivi, hebu nipeni menu. Kwani useme hivi, na njaa nipeni chochote? Kwani useme hivyo? Kuna aina fulani ya njaa unayo specific. So unasema kabisa nipe kitimoto choma. Umesikia huko? Haiko mbali, ni hapa tu jirani hapa. Umeelewa? Wateja. I wish I could dive deeper kwenye realms huko chini. Lakini mimi na uhakika na jambo moja. Koperina suva. Ai kelato lirane. Musa feri. Shukavika. People who drive themselves deeper in the things of God. They don't wait for people to come and take them. They go themselves. Yaani watu ambao wanajiendesha wenyewe kwenye vitu vya kimungu. Unasubiri mpaka Jumapili ifike ndio ufunge ndio uende kanisani wapi? Njaa ya kiroho sio mzigo, ni kipawa. Njaa ya kiroho sio mzigo, ni kipawa. Yaani ile hamu ya kumtamani Mungu muda wote, ile hali ya kumtamani Mungu muda wote, ile sio mzigo. Yaani mtu anakuambia wewe ni kama umechanganyikiwa, unampenda Mungu sana, unaomba sana. Yaani muda wote ni maombi tu. Wewe ni kipawa hicho, shukuru Mungu. Kuna watu wana njaa. Kuna mtu Jumamosi mpaka Jumapili hana muda wa ibada, hakumbuki kuhusu mambo ya kanisani. So njaa ya kiroho sio mzigo, ni kipawa. Na ndio maana unatamani, kuna kipindi unatamani Jumapili ifike uende kanisani. Ukiona Jumapili ni mbaya, unatafuta kanisa la ziada. Soma natokea Mkundi huko kina Veronica miaka kadhaa nyuma. Wakati narudi hivi nasikia nyimbo zinaimba from afar. Niko kwenye gari, nasikia nyimbo zinaimba, watu wanaabudu. Huwezi amini. Yaani nilitafuta kanisa liko wapi? Sio sipajui, lakini kuna melodies zinapigwa. Hivi unajua sometimes kuna, nitaongea hata siri zangu sasa humu ndani. Kuna sometime hapa mnapiga manyimbo yenu ya worship hapa, natoka ndani, nakuja kuchungulia. Hivi jamani, ni nani huyu anaimba huko? Kumbe ni nyimbo tu. Yaani nafsi inakuwa na shauku fulani. Hata leo kuna nyimbo zimepigwa hapa nikasikia sauti ya Asheri naye nikasema, "Oh binti, alitengeneza collaboration na Asheri ni nani?" Nikatoka nikaja kucheki hivi, yuko Asheri peke yake. Kumbe anaimba na recorded music. Nini kinanitoa ndani? Nje nishuhudie. Njaa. Nasikia nyimbo inapigwa. Wewe uketie juu ya vyote, sifa hizi zifike kitini pako, nyimbo ukawe manukato. Kuna sema ikipigwa nachanganyikiwa. Anasema wewe ndiwe. Wewe niko ambaye niko milele ilopita na milele ijayo, sioni cha kunishibisha. Sioni cha kunishibisha. Sasa milele iliyopita yenyewe inakuchanganya. Yaani ukishasikia tu milele iliyopita ni silaha basi ambayo ishakuchanganya. Alafu naambiwa ni yeye huyo huyo milele ijayo. Sasa milele iliyopita yenyewe inakuchanganya. Yaani ukishasikia tu milele iliyopita ni silaha basi ambayo ishakuchanganya. Alafu naambiwa ni yeye huyo huyo milele ijayo. Hapo ndo hazikupotea. Alafu anakuambia niko ambaye niko. I am that I am. He is just there. Our Father. Mzee wa siku. So wazee, nyanyueni shauku sasa, mwambie Baba, mimi nakutaka nikuwakilishe. Kuna jamaa mmoja alijifungia sehemu miaka 7, anamwambia Mungu, usiponipa upako wa kutetemesha sehemu iliyopo, bora nife kwenye mlima. Jamaa akabaki miaka 7, jamaa hashuki kwenye mlima. Watu wake waliowazaa ndio wanaopeleka mahitaji. Mzee hashuki mlimani miaka 7. Mwaka wa 7 Mungu anamtokea, anamwambia sasa nimethibitisha kwamba unanipenda. Ndani ya siku zisizopungua 10, ndani ya siku zisizopungua 10, hakuna njia kwenye ule mkoa, matibabu yakaja, watu wakaja. Jamaa alikuja tu akasema hivi, mwekeni huyu mtu hapa. Watu walimtafuta, ulijuaje huyu mtu na ulijua uwezo wake? Jamaa akamwambia nimekaa miaka 7 nikimwomba Mungu anipe sababu ya kuwatambulisha. Mkuu wa mkoa akasema kuanzia leo arena fulani ambapo kwenye mkoa wetu nakupa wewe utafanya ibada bure. Jamaa ibada yake ya kwanza watu 3000. Hajamtambulisha Yesu wake. Lakini alibeba miaka mingapi? 7. Ja. Tell me more, tell me more, tell me more, tell me more, tell me. Jamaa wanataka kusikia mashauku ya kuhusu Mungu, mashuhuda. Lakini nani wa kutushuhudia? Watu wamechoka. Twende sasa. So, njaa ya kiroho sio mzigo, ni nini? Ni kipawa.
Kinachoua njaa ni nini? Haraka haraka. Kula vyakula visivyo na afya. Kinachoua njaa ni nini? Ulikuwa na hamu na Yesu, ulikuwa unampenda Yesu, ulikuwa unampenda Mungu, ulikuwa unapenda kusikia shuhuda zake, lakini sasa hivi ni kama hata kuzisikia hazikumotivate tena. Mwanzo ukisikia Yesu anaokoa, Yesu anaponya, unasikia yale ya kusisimkwa. Sasa hivi usikii tena. Kwa nini? Kwa sababu njaa imekufa. Nini kinaua njaa? Cha kwanza, kula vyakula visivyofaa. Injili gani umehubiriwa brother? Umekula nini? Umekula injili za kuambiwa mtege mwanamume, vaa hivi, ndio injili ulizokula. Injili gani umekula? Umeambiwa ili ubarikiwe toa, ndio injili ulizokula. So umefundishwa injili fulani ambazo ni nyepesi. Vyakula unavyokula vinaua njaa. Ulisikia nini kuhusu Mungu? Sasa hivi unasikia nini? Unakaa na watu wakuambia ibada ya kuchinja, ndio vitu unavyosikia. Hiyo njaa ya kupenda Mungu utaipata wapi? Unaambiwa ili ufanikiwe unahitajika ukachinje, ndio injili unasikia. Vyakula unavyokula vinaua njaa. So mwanzoni umesikia Mungu ndiye akupaye nguvu ya kupata utajiri. Leo unaambiwa no, ile utajiri ukafanyaje? Ukachinje. So njaa inakufa. Kumtaka Mungu anayekupa nguvu ya utajiri, unaanza kutafuta namna ya kufanya. Unaenda kuchinja. Njaa inakufa kwa sababu gani? Kula vyakula ambavyo sio sahihi. Unakula nini? Unasikiliza nini? Maisha yako yamejengwa na nini kwenye eneo la mambo ya kiroho? Ukimvamia apostle wa shirika ukimwambia kwenye eneo la mahusiano, nini kinafanya ndoa zidumu? Atakwambia nini? Hawezi kuambia zaidi ya kile alichokula. Kama uliambiwa God has a tendency of keeping marriage strong, kama uliambiwa Mungu ana tabia ya kushikanisha ndoa ikadumu, kama uliambiwa hivyo, utatema hicho hicho. Kama anakuja mwingine akwambia hivi, dada, ukijua vizuri kutwek, mwanaume anakaa, utatema hicho hicho. So watu wamekula nini? Wamekula vitu vya hovyo, mafundisho ya hovyo wamekula. So hao ndio ambao wanawafanya wanashindwa kuwa na njia na Mungu. Sasa umewahi kuwaza watu wote wangeambiwa jambo moja tu, Mungu ndiye anayeinua, Mungu ndiye anayeponya, Mungu ndiye anayebariki, Mungu ndiye anayepata utajiri, waganga wangepata watu? Waganga wasingepata watu, lakini watu wameambiwa kuna mganga sehemu fulani, kuna kuchinja. So kinachoua njaa ni nini? Vyakula ambavyo sio sahihi. Andika hiyo, tunaondoka, muda ushaisha. Na Ibilisi ana tabia ya kuwatoa mapema sana siku hizi. Umeandika hiyo? Cha pili, kupuuza ishara. Kupuuza ishara inaua njaa. Unapuuza ishara. Unasikiaje wewe ukiona mwanzoni ulikuwa unakaa kwenye TV za uponyaji, watu wanapona, unasikia kule unasisimka, unabarikiwa, unasikia kama wewe ndo ukaombee, yani unasikia huku ndani ukiona mchungaji anaombea mtu unatamani wewe ndo kaombee. Ishara hiyo kabisa, Mungu anakuambia njaa yako ni hii. Unajua mko wengi kwenye familia, sometimes kuna vitu vinafikirisha sana. Ndio maana wenzako mko kwenye gari inapigwa nyimbo pale, oh makomborero haya, watu wanasisimka, afu wewe ni kama mbona kama haikuhusu hivi. Kwa sababu gani? Sio njaa yako. Hujakaa sawa, kuna goma limetoka huko, kanyaga, si kanyaga wana fiki, kanyaga Diamond, mtu anaruka kabisa, ay, ay, kanyaga wewe unaona huelewi, sio dunia yako, kwa sababu sio vitu vyako. So ishara, Mungu amekuwa akikusemesha. Unasikia rafiki yako anaumwa, kuna kitu kinakwambia muombe, unapuuza. Unaua nini? Cha. Kupuuza ishara. Brother, unasikia fulani anaumwa, ugonjwa ni mkubwa, ukiusikia hata kwa jina unaogopa. Lakini kuna kitu kinakwambia hebu omba, omba. Kumbe ni shauku inakwambia hili ndio eneo lako. Do something. Unapuuza. Kumbe unaua nini? Cha. Cha. Mahubiri na mahubiri nikiwa peke yangu ni bora kuliko mahubiri yoyote ambayo kuhubiri live. Yaani mahubiri na mahubiri mbele nikiwa mwenyewe, ingekuwa na uwezo wa kurekodi, ingekuwa ni bora sana. Kisa namna. Nahubiriaga nikiwa peke yangu, nahubiria viti, mapazia, nahubiria kila vyombo. Kuna muda na shauku ni kubwa. Kupoteza connection na watu wa kimungu. Kupoteza mahusiano na vyanzo sahihi. Unaweza kuandika na vyanzo sahihi. Kupoteza mahusiano na vyanzo sahihi vya kimungu. Kulikuwa na wachungaji ulikuwa nao karibu, marafiki zako, watu ambao mlikuwa mnapenda kuhubiri pamoja, umepotezana nao. Kulikuwa na kanisa unaenda kuabudu, umepotezana nao. Ulikuwa unampenda Mungu kweli kweli, shauku ilikuwa ni kubwa, ukisikia nyimbo za kuabudu unasikia raha, lakini ghafla umepoteza shauku hiyo. Kwa nini? You lost the connection with people who were right for you. Umepoteza mahusiano na watu wako karibu. Mtu ambaye tunaenda mlimani, mimi nakodoa macho na mimi tuko mlimani tunaomba kwa Batcamp, nakodoa macho nione kinachodondosha watu. Niko hivi nasema no, mimi sifumbi macho. Mimi sidondokagi.
Unadondoka ukiwa umekodoa hivi mpaka chini tu, unasema ya power ipo kama neno lako lisemavyo. Bali wale wamngojeao Bwana watavikwa nguvu mpya, watakwenda juu kwa mbawa kama tai, hawatachoka. Umepoteza watu ambao ukiwasikiliza unanyanyuka, shuhuda zinakuja. Huna nani anayekutia moyo wakati ambao umekata tamaa? That's why kuoa mtu ambaye hawezi kuolewa, ukoa na mtu ambaye hawezi kukupa propela, yani hawezi kuwa propela, ni ngumu. Yaani wewe unatamani kumtumikia Mungu, mumeo anakuambia jaribu kapombe haka, utaenda wapi? Au mwanaume mwakoka anampenda Mungu, mkeo anakuambia kuna sherehe ya shoga yangu, watu wameshona, mimi safari nataka mpige mpasuo mpaka hapa, utaniruhusu? Wakati huo mwanaume uko busy unatafuta Mungu, vinaendana? Be careful. Kupoteza nini? Connection na watu sahihi. Ukiwa na shauku ya kufanya makubwa, unamsikiza nani? There are times you won't hear the voice of God. Oh, you won't feel it. Hautaisikia wala hata kuihisi. Sauti ya Mungu hautaisikia huku ndani, wala hautaihisi. Ila kuna mtu ukimsikiliza unanyanyuka. Ukisoma comment zangu mitandaoni, mtu anakuambia prophet, nilikuwa nishapoteza matumaini kabisa na mambo ya Mungu, ila baada ya kusikiliza sasa hivi mimi nimeamua kurudi kwa Mungu upya. So nimekuwa motivator kwake yeye. Swali ni hili, kwenye dunia yako hiyo ambayo unataka kutembea na Mungu, ukiwa down, nani unaye msikiliza? Au ndio unataka kuambiwa usijali, Bwana atakunyanyua tena? Hakuna hiyo. Anakunyanyua tena kwenye lipi sasa? Umeelewa? Vitu vingapi nimekutajia vinaua njaa? Vitatu. Cha kwanza, kula chakula kisichofaa ambacho sio sahihi. Unakula mavitu gani? Kuna mtu huko hapa ana post status mafundisho ya hovyo. Mimi nikiwa wa hovyo ni wa hovyo tu, ukiniposti ni wa hovyo tu, hata kama nimeongea hekima, hovyo ni hovyo tu. Hata kama uipackage ni hovyo.